Niite Ngadu, niko na mwanangu Hamidu, mwite Nyandu Toz, and this is how we do. Unajua mistari ya nani hiyo? Ni mkali Young Dar es Salaam Ngadu. Mtu mwenye jiji lake Dar es Salaam. Nikimwongelea Ngadu ni moja ya marapa ambao wanajitamba na marapa ambao wanajisifu, nakwambia bila nyimbo inayohiti, bila hit song, lakini show kila weekend. Kwao inaonyesha Ngadu anavyojisifia na kujiona kuwa ni bora kila siku. Yeah. Kuachana na Paka Rasta, tunajua Young Dar es Salaam ni moja ya mayang ambao wameinfluence mayang wenzake wakina Young Killer, ameinfluence hata Country Boy ametolewa na Young Dee. Ni kufunze kitu hicho kama ulikuwa hujui. Pia ni kwambie tu tunajua mji umechafuka baada ya TheFatherEP ya msanii Country Boy Country Wizzy Gaddafi wa More Time kuiachia TheFatherEP yenye nyimbo ambazo amewashirikisha wakali kama Harmonize Far, nyingine akiwa amemshirikisha Seishai wa Nigeria, akiwa nyingine na Scales wa Niger. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimetamba sana na Country Boy albamu yake ni ya moto, iko hot on fire. Lakini leo hii tumekuja kuona msanii mwenzake ambaye wametoka mtu che Young Dee ameandika hivi kwenye ukurasa wake wa Instagram: honest, nimesikiliza EP nyingi zilizotoka 2020, yo I can't get enough of my playlist, sijui nianze kurelease kutizi intro au outro. Yani anauliza, anasema kwamba tangu mwaka 2000 umeanza hajaona EP ambayo imetikisa au imefanya maajabu, anataka aachie Dar es Salaam EP. Nyandutozi amecomment ameandika 1 mpaka 9, achia baba yake, nimeongea Hamidu. Kwao hapa moja kwa moja Young Dee anaonyesha kuidisi albamu ya Country Boy. So kubonyeza button nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii, pia nakutana notification nini Masesyo Online TV all the way from Tanzania.